Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mradi wa pamoja wa Kigoma KJP nchini Tanzania wachochea wananchi kujiongezea kipato na kusongesha malengo ya kutokomeza umaskini.
Kama mimi nilivyoweza kujiweka katika kilimo hichi cha samaki. Samaki sato na kambale zinanipatia kipato.
Na leo mashinani tunaelezwa kuwa wakati nchi inapokuwa kwenye vita, kulinda uhuru wa kujieleza ni haki muhimu ya kuishi ya wananchi. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka 2022, nami ni Lea Mushi na leo ni mada kwa kina. Tunamulika harakati za kutokomeza umaskini nchini Tanzania zinazochagizwa na Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza, kabla ya yote, tupate habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Hii leo huko Berlin, Ujerumani, kando mwa mkutano wa viongozi kuhusu afya, viongozi wa dunia wamethibitisha kuwa watatoa dola bilioni 2.6 kusaidia mpango wa kimataifa kutokomeza polio duniani wa kuanzia mwaka 2022 hadi 2026. Taarifa iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO jijini Geneva, Uswisi hii leo imesema ahadi hizo zimetolewa katika tukio la uchangishaji fedha na zitasaidia harakati za dunia za kuondokana na vikwazo vya mwisho vya kutokomeza polio, kutoa chanjo kwa watoto milioni 370 kila mwaka katika kipindi cha miaka 5 ijayo na kufuatilia ugonjwa huo katika nchi 50 duniani. Tukisalia Berlin kwenye mkutano wa afya, ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyozinduliwa leo inaonyesha kuwa afya ya wanawake na watoto duniani kote imeathirika wakati huu ambapo mizozo, madhara ya janga la COVID-19 na mabadiliko ya tabia nchi yanachochea kurudisha nyuma ustawi wa watoto, vijana na wanawake. Takwimu za ripoti hiyo zinaonyesha kurudi nyuma zaidi kwa vipimo vyote vikuu vya ustawi wa mtoto na vigezo vya malengo ya maendeleo endelevu SDGs, mathalan utoaji wa chanjo kwa watoto, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2021 watoto milioni 25 hawakuwa wamepatiwa chanjo, ikiwa ni nyongeza ya watoto wengine milioni 6 ikilinganishwa na mwaka 2019. Na leo ni siku ya kimataifa ya kukoma hedhi kwa wanawake au menopause kwa lugha ya Kiingereza, maudhui yakiwa uelewa na fikra, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO linasema hali hiyo inaathiri kiuchumi na kijamii zaidi ya nusu ya wakazi wa dunia, lakini uelewa wake bado ni mdogo, hivyo linataka serikali kutambua swala hilo kuwa la afya ya umma. WHO inasema siku ya leo ni fursa ya kusaidia wanawake wenyewe na jamii kwa ujumla kuelewa dalili za kukoma kwa hedhi na hatua mbadala zilizoko ili kuweza kukabiliana na dalili ambazo ni pamoja na kutoka jasho ghafla, kukauka kwa sehemu za siri na kubadilika ghafla kwa mtazamo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani, na leo tutamsikia mtaalamu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya uhuru wa kujieleza na kutoa maoni, Irene Khan, akizungumzia umuhimu wa taarifa wakati wa mizozo. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org kupata makala na taarifa mbalimbali. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele. Tunafunga safari hadi mkoa wa Kigoma ulioko kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania, ambapo huko Umoja wa Mataifa kupitia mradi wake wa pamoja wa Kigoma KJP unaotekelezwa na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la FAO ambalo ni chakula na kilimo, lile la maendeleo ya mitaji UNCDF na mpango wa chakula duniani WFP unaoendeshwa kwa pamoja kwa lengo la kutokomeza umaskini kwa shughuli mbalimbali. Shughuli hizo ambazo zinatekelezwa na miradi hiyo ni pamoja na ufugaji wa kuku, kilimo hifadhi ambacho kina hamasisha kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na ufugaji mchanganyiko. Miradi hii imekuwa ikitekelezwa na sasa Kumefanyika maonyesho ya kuonyesha ni vipi Umoja wa Mataifa unatekeleza kwa vitendo malengo ya maendeleo endelevu SDGs ambayo yanapangwa kufikia mwaka 2030. Tunakukutanisha na wanufaika wa miradi hiyo ambao wameshiriki kwenye maonyesho hayo kupitia mada hii kwa kina ambayo iliandaliwa na FAO Tanzania, lakini inasimuliwa kwako na Devota Songorwa ambaye ni mwandishi wa redio wa shirika Radio Kids Times FM ya Dodoma nchini Tanzania. Karibu uweze kujua nini kimejiri.
Mimi naitwa Revis Dedani Ruyagaza, niko hapa kuhudhuria maonesho haya ya ufugaji wa samaki. Mimi nafuga samaki pamoja na baba yangu, mimi anaitwa Dedan. Tunashirikiana katika ufugaji wa samaki za aina mbalimbali akiwemo sato na kambare. Pia hapa ninazo aina hizo mbili za sato na kambare katika bwawa langu hili dogo la maonesho. Sisi tunafuga samaki kwa ajili ya kujipatia kipato, pia kuongeza aina mbalimbali za lishe katika kaya yetu, ikiwemo ni protein. Tunajipatia mboga, mboga kama samaki.
Kijana huyu ni miongoni mwa washiriki wa maonesho ya bidhaa za kilimo yaliyofanyika halmashauri ya wilaya Kasulu mkoani Kigoma, yakiandaliwa kwa pamoja na mradi wa pamoja wa Kigoma KJP unaotekelezwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa na kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wakulima waliofadhiliwa na KJP kutoka halmashauri za wilaya ya Kasulu vijijini, Kakonko na Kibondo. Kijana Levis ana ujumbe kwa vijana.
Mimi kama kijana ambaye cha kwanza nasoma, japo najishughulisha na hiyo kazi ya ufugaji wa samaki, pia nawashauri vijana wengine kama wenzangu kama mimi wajishughulishe na kazi mbalimbali ikiwemo kama hizi kazi ndogo ndogo, ufugaji na vilimo mbalimbali.
Katika bwawa lake la maonesho amechanganya samaki aina ya sato na kambale. Je, kuna faida gani?
Faida na pia kuna changamoto, japo changamoto sio kubwa sana, ila faida ndio nyingi. Tunapochanganya kambale na sato, cha kwanza kambale anatusaidia kuchimba mashimo ambayo yanamsaidia sato kutagia mayai yake, na pia katika kipindi cha kiangazi inapotokea ile drainage, tuna samaki wanapata nafasi za kwenda za kujificha.
Na akarejelea tena ujumbe kwa vijana walio shuleni.
Nawaambia vijana wenzangu ambao wanasoma na wengine hawasomi waweze kujishughulisha na kazi mbalimbali, kwa sababu pia kilimo ni sehemu ya maisha yetu kinachoweza kutuinua, kama mimi nilivyoweza kujiweka katika kilimo hichi cha samaki. Samaki sato na kambale zinanipatia kipato.
Mradi wa KJP pia umewezesha wanawake kushiriki kwenye ufugaji kuku kwa kisasa na matokeo ya kuondokana na umasikini yako dhahiri kama anavyosimulia mnufaika huyu.
Kwa jina naitwa Pejirina Alfredi. Nimekuja hapa kwa niaba ya kuwakilisha wafugaji wa kuku. Nimekuja na kuku na kwa manufaa niliyoyaona, nimejipatia kipato cha kuniwezesha kujenga kanyumba kupitia mfugo wa kuku.
Bi Alfred akafafanua ilikuwa vipi hadi kufanikiwa kujenga nyumba.
Kutoka kwenye mafunzo tulipata kale ka hela tukanunua kuku. Tuliponunua kuku wakazaliana, walipozaliana mkatuwezesha kupata ile mashine, japo ilikawia kwanza kutumika, lakini mwishowe tulifanikisha, pamoja na changamoto iliyojiinua kuhusu umeme, lakini baadaye ilitotoresha vifaranga vichache. Nilipokuwa na shida niliuzisha, changamoto ambayo nilikuwa nayo ikaondoka, nikamaliza kuhusu ujenzi wa kanyumba nikawa nimekamaliza. Sasa nilipokamaliza hapa ndo nimeanza tena, tunataka tukusanye mayai na tukusanye mchango tena wa kununua hiyo betri kwa ajili ya kuongezea kwenye ile nani mashine, ili kwamba tuweke mayai kwa wingi tuone kama yote yatatotolewa.
Na ni nini ushauri wake Bi Alfred kwa wanawake wengine?
Na mama wenzangu na washauri wajifunze kufuga kuku, maana ni mradi ambao hauna gharama. Ukinunua hata kakuku kamoja ukikahifadhi, baada ya miezi mitatu Nashukuru umeshapata mradi mkubwa unaongezeka. Kwa hiyo na washauri wa mama wenzangu, tujitahidi sana kufuga kuku.
Kilimo bora na ufugaji bora vinataka pia uwepo wa maji ya kutosha kwa ajili ya umwagiliaji mashamba, hali kadhalika kunywesha mifugo. Katika maonyesho haya, Abeli Mpamba alileta mashine ya kuvuta maji ambayo hapa uwanjani pia inatumika kumwagilia mazao kama njia mojawapo ya kudhihirisha kile ifanyacho. Bwana Mpamba anaeleza.
Nimekuja na bidhaa inayoitwa Moneymaker Pump. Katika maonyesho haya sisi tunanufaika kwa sababu kwa kuwaonesha wakulima wengi waliofika hapa kuja kuona maonyesho haya, tayari tumepata watu ambao wameelewa bidhaa zetu tulizokuja kuzionyesha hapa. Fanya kazi ya kuvuta maji kisimani au kwenye mto, kwenye chanzo chochote cha maji na kusafirisha kwenda kumwagilia shambani. Ina uwezo wa kuvuta maji umbali wa mita 10 na kupeleka umbali wa mita 200. Ina uwezo wa kuvuta maji kiasi cha lita 60 kwa dakika moja.
Shukran sana FAO Tanzania na msimulizi wetu Devota Songorwa. Na sasa ni wakati wa mashinani. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya uhuru wa kujieleza na kutoa maoni Irene Khan amesema mataifa mengi wakati wa vita hutumia kutoa taarifa kama njia mojawapo ya kuleta mgawanyiko, kuchochea chuki, kuchochea ghasia na kudhalilisha watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari. Na hali imekuwa mbaya zaidi wakati huu ambapo kuna maendeleo ya kiteknolojia ambapo taarifa zinafikia watu wengi zaidi duniani.
Using national security and counterterrorism laws to restrict speech, censoring critical voices, attacking independent media, disrupting the internet do nothing to combat disinformation.
Utumiaji wa sheria za usalama wa taifa na zile za kuzuia ugaidi ili kupinga watu kupaza sauti zao na kutoa maoni, kushambulia vyombo vya habari au kufanya huduma ya mitandao isipatikane haifanyi lolote katika kuzuia habari za upotoshaji.
Much erode freedom of expression, human rights, but also people's trust in information.
Na zaidi ni kuwa zinaathiri uhuru wa kujieleza, haki za binadamu na imani ya watu juu ya taarifa wanazopata.
And that trust in information is vital in conflict situations for resolving conflicts and protecting civilians.
Na suala la kuamini taarifa wanazopewa ni muhimu sana wakati wa migogoro ili kuleta suluhu za mizozo hiyo.
And the best antidote to disinformation, which I've said before, is trustworthy and proper information, rights, but also people's trust in information.
Na dawa muhimu ya kutibu taarifa potofu ni kuhakikisha jamii inakuamini.
And that trust in information is vital in conflict situations for resolving conflicts and protecting civilians.
Vyombo vya habari vingi vinaweza kuthibitisha taarifa inayotolewa.
And the best antidote to disinformation, which I've said before, is trustworthy and proper information, investment in digital literacy.
Kuna uhuru wa vyombo vya habari na uwekezaji katika kutoa elimu ya kidigitali.
Shukran sana Irene Khan kwa ujumbe huo. Ama hakika uhuru wa habari ni muhimu wakati wote. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la jarida hii leo mpaka hapo Alhamisi tutakapokutana tena kwenye mada kwa kina. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Huko unapata taarifa mbalimbali, makala na kujifunza lugha ya Kiswahili. Lakini pia usisahau kutembelea akaunti yetu ya Twitter @HabarizaUN na YouTube, subscribe kwenye YouTube channel yetu @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufanikisha jarida hili, nyuma ya kamera ni Assumpta Massoi na mwandaji wa kipindi hiki ni Arnold Kayanda. Mimi ni Lea Mushi na kuambia kwa heri kutoka NewYork, Marekani.